Break kurudi man, vitu zangu zote lost.
Mm. Zimeenda. Oh, damn, man, nilikuwa nimesahau ulikuwa na watu wasio wa kawaida, eh?
Lost kila kitu.
Wahalifu.
Nikaanza kutafuta, nikasimama, nikauliza nani amechukua vitu zangu. Watu wako tu biashara zao, hata waongei. Nakwambia niliwatishia. Nakwambia msiponiletea vitu zangu hapa mtakaa nyinyi. Si hata kuwatishia hivyo walirudisha. Walienda nazo.
Oh, mimi niko nafikiria ati, oh, wakazirudisha.
Sasa nikajiambia hapa sasa nisipoishi na hawa watu kimafia hawa. Hawa. Sasa ndio nikaanza hiyo siku. Wakaniita, manze hiza nini nini, sasa ndio nikaanza kujuana juana, tunaanza kuongea ongea. The next day nikaenda nikatafuta hiyo sasa nikapata 100. Hiyo so ilinibuyia vitabu sijui 4. Sasa ndio nikakuja nazo. So nilikuwa na kitabu ya nabadilisha, kama hii side nimeandika history, hii side ingine huko nyuma kabisa huko tunaanzia hivi tukirudi hivi, hiyo ni bio hivyo.
Yeah.
Ikafika katikati imeisha.
Imeisha.
Sasa nitafute kitabu ingine.
Tutafute ingine.
So journey yangu ya muziki actually sasa ilianzia hapo kwa hiyo chuo.
Yeah.
Yeah. Juu sasa the first time hiyo, the first week on Friday wakaitanga hizo kwa CU. Nikaambianga principal, mimi naweza come niwaimbie.
Naweza imba.
So hiyo time ilikuwa after post election violence.
Oh, okay.
Juu ilikuwa 208, 209 hapo. So kuna ka wimbo tulikuwa tunaimbanga mtaani ya peace. So nilikuwa nikakuja na shindanga nimwaimbia kwa shule. Naimbia, naimbia, naimbia. So every Friday hiyo msanii si tupigie moja. So hao wakaanza kunisupport.
Yeah, ma studio wenyewe.
Kwa chuo. Shule yetu tunakuanga na msanii. So hiyo word.
Yeah.
Sasa hata sisi ni shule ya kuna siku mwalimu ameharibu bwana akatupeleka kuwatch hizi ma movie.
Yeah.
Hizi hapa theater hapa tao. We, watoto wenyewe waliibiwa.
Mlienda theater gani? Odeon.
Huku town ile huko KBC huko inaitwa
Yeah, KBC. Masaa za KBC. Okay, sijui.
huko National Theatre.
Oh, mlienda National Theatre?
KNT.
Huko.
Yeah.
Hiyo kuona coach zile play.
Or watch play.
Oh, coach play. Oh, okay.
We, waliona moto.
Yeah. Oh, mlipatana na wengine? Chuo zingine?
Mashule zingine.
Oh.
We, nakuambia watu kwa wanaibiwa. Vita ilikuwa ilitokea hiyo town. Sasa ikabaki sasa tunarudi home mguu. Manze ni wanafunzi. Simu sha. Si. Kani nashindwa hii ni shule gani nimeingia? Man, yani ilikuwa tu crazy.
But unajua usemaga poverty inafanyaga unakuwa animalistic. Unajua cause you're trying to nini.
Bana.
So hii BTC ulikuwa hapa 4 years? Yeah.
Sijasoma shule ingine mi.
Yeah.
Yeah.
Damn, okay. Shout out to BTC jo.
Tukahama hapo, tukaenda Kiambio, unajua Kiambio?
Yeah.
Huko ndani huko.
Slum bado.
Kiambio sasa hata hapo ndio sasa madrama zilikuwa mingi.
Yeah. History yako ya Kiambio na cheka juu kuna beste yetu anaitwa Rapture. Kwanza, Rapture ni mswa Mathare kaa wewe.
Nakaanga hapo.
Na nini, tokea show yake jo, naweza kupatia matikiti hivi mkuje show yake stand up, iko na stand up yake 1 hour special on December 16th.
Ndakama.
So kuna joke moja hiyo upatiana juu ya Kiambio. Kuna time alikuwa na waka kitambo kabla M-Pesa, watu walikuwa wanalipwa do. So kuna siku msee wa Mathri ashatry kuchapa shortcut akaenda Kiambio, Mathri ikakwama ikaharibikia kwa Kiambio.
Nikanini hapo.
Na wasa ilikuwa end month. Ati wasa walikuwa hapo ndani jo, watu wametet ni mbaya kwa sababu wanajua chochote kinaweza fanyika. Yeah.
Kiambio ilikuwa wazimu bana. Yaani Kiambio ilikuwa, and then haina main road ati gari. Kuna mahali ukifika unaacha gari and then sasa mnapita, mnavuka hiyo river, sasa ni mguu.
Yeah.
Like gari haziingii na huko.
Ni island.
Unaget? Yeah, hivyo. So Kiambio ilikuwa waizi wote wa D, Coach, Bangu, kukiwa na msako ama nini, wanaipea wapi?
Island of crime, eh? Yeah. Wanaishia Kiambio.
Kiambio. So huko Kiambio Because masanse si rahisi waingie huko. Haikuwa rahisi waingie huko.
Yeah. Mm.
Yaani ilikuwa tu crazy.
Mm.
Sasa huko tume I think sijui shule yetu nini ilifanyika tukahamia huko Kiambio.
Aya, unajua hii time ulisema mlihamia Kiambio, in my mind kwa nasema home ni chuo ilihama.
Ni chuo.
Ah, ni chuo you get. Si hama hama.
Ni shule.
Enyewe.
So ni imagine kila siku asubuhi unaamka ukam Kiambio chuo.
Mm. Yeah.
Kwa setting ya nikaploti zile nyumba za mabati.
Mm.
So mumepewa kakona kamoja hivi, hii ndio shule.
Mm. Mm.
And then hapa kando ni watu wanaishi. And then huku kando pia ni watu wanaishi.
Yeah. Mm. Mm.
Kitu ilikuwa poa huko ni ati food ilikuwa affordable.
Mm. Yeah.
10 bob umekula katakata, uko top.
Mm. Yeah.
Lakini sasa sarakasi huko we.
So iko inabidi bado utembee.
Tulikuwa tunatembea, hakuna means ingine ya nini.
Mm. Hiyo sana kutoka Mathare mpaka Kiambio.
Mpaka Kiambio.
Yeah. Hiyo ni how many minutes walk?
Kama 40.
Mm, si ndio? Maanisha kiatu inaisha kuisha.
Inaisha mbaya. Yaani unafika hivi umeparara.
Mm. Mm.
Kwanza mode anakuangalia anashindwa.
Mm.
Kwani umesafiri?
Yeah. Na yeye mwenyewe ndiye alihamisha shule.
Kuna siku fulani hapo jirani ashaingia na bibi yake kidevu.
Mm. Mm.
Tip akaingia na hiyo kiwall juu ni mabati.
Mm.
Hiyo wall yote mpaka ndani ya class, mpaka mahali nilikuwa nimekaa. Puf, akaingia nao huko ndani.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa vita ya bibi na bwana. Wakaingia ndani ya class.
Mm.
Bana, hiyo ndio siku nilimaliza, hiyo shule sikuienda for 1 week.
Mm.
Tengenezeni class ni kama.
Many lessons, eh?
Wow. Damn. Yenyewe nyuma watu wamekapitia. 'Cause nani pia alitupatia the same story. Yes, achu yake ilikuwa Kayole. X-ray. X-ray pia alikuwa anasema hivyo. X-ray alikuwa anasema ati walikuwa pia kwa ploti, so wanapatiwa room. The next day mnapata kuna mtu alimuvi
Mtu amehamia hapo.
masufuria manini. Yenyewe nyose, hey, mnafanyaga tuna kama babi, si watu tulienda shule.
Stationary schools.
Yeah, like yeah, jo. Hii yenyewe ni nomadic schools.
Ewe, mi nakwambia nikimaliza chuo, like the last paper,
Yeah. Mm. Mm.
juu walikomboa center yenye mali tutaenda kufanyia exam.
Yeah, wow, okay. Mm.
Bado hiyo place tumekombolewa, bado tumeletwa na mastudent wengine wenye hata wanatuogopa because wanaangalia hivi, wanashindwa na hawa ni akina nani hao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yaani nikimaliza the last paper nilifanya, nilitoka kwa hiyo room.
Mm. Mm.
Unajua niliuza kila kitu yangu ya shule kama nimevaa.
Yeah.
Niliuza shati, nikauza, nilikuwa narudi home na vest na slippers.
Mm. Yeah.
Na nikawachia kila kitu.
Mm.
Nikasema nyi chukueni. Mpaka wa leo hii miss day and the results.
Hiyo ni Kiambio sasa. Kuhusu mkimalizia mko Kiambio. Na chuo iko bado Kiambio ama sasa ile move tena?
Nilimalizia Kiambio. Hiyo chuo nikaa venye tulimaliza tulimaliza na
Oh, okay. But shout out to huo Mode, 'cause niko sure alikuwa na idea.
Anaitwa Teacher Roy.
Alikuwa na idea. I think maybe ni vile alikosa maybe funding.
Yeah.
'Cause jua kitu kama hiyo utapata literally vile inaitwa be the change.
Yeah.
Alikuwa anatry kuchange something kupatia.
Yeah. Yaani alikuwa anasema hata kama una do.
Mm.
Bro, unajua mimi ndo nilikuwa najilipia chuo.
Yeah.
Like nilikuwa naenda hiyo ndio time after nimeanza usanii.
Mm.
So nakumbuka wase wakifanya ma high school, ma print ma CD.
Yeah. Mm.
So nilikuwa natafuta thao na print CD 10.
Mm.
Ama natafuta tu do kama punch. I think ilikuwa print CD ilikuwa cheap hiyo time.
Yeah.
Na print naenda nauza moja moja. Nikipata thao nakuja nalipa punch, rent ya mother, punch kwa shule.
Mm. Mm. Chuo.
So nilimwambia tu ani understand because sikuwa na hiyo do.
Mm. Kwani school fees ilikuwa do ngapi?
Ai, 3000, 4000.
Mm. Mm. Oh, okay. Alafu sasa nini, wengi wetu walikam kukujua through Bahati, eh? Like ulikuwa signed na record label ya Bahati ama history ilikamaje?
Hiyo ilikuwa mi nilianza muziki my first, venye watu walinijua ya kwanza, nilifanya ngoma na MOG Papa Godo.
Mm. Yeah.
Papa Godo, this one today I dedicated to you.
Mm. Oh, yeah.
Yeah. Hiyo time nilikuwa high school, nilikuwa form 2.
Yeah. Mm. Oh, okay.
Yeah.
Mm.
So the whole time journey yangu yote Bahati alikuwa tu.
Yeah, oh, okay.
Tumegrow, tumeishi nyumba moja, tumefanya hizo vitu, alikuwa.
Oh, so Mathare mko mnajuana ka mabeste tu?
So hii time nikiwa high school, tukaishingi juu tulikuwa group moja, tulikuwa madansa in the same group tukiwa watoi.
Yeah.
So tumegrowing hiyo friendship imekuwa.
Oh. Kulikuwa na hii dance group. Hii dance group ilikuwa na nani tena? Kuna mtu ashaitupatia guy story jo. Anza kupoteza rada. Mlikuwa na nani pia? Hakuwa part of that. Was this guy. Okay, nani famous saizi? Ule alikuwa part of your, yeah, hiyo nini yenyu?
Mwenye alikuwa kwa ni mimi, Bahati, Willy Paul alikuwa, Ekodida, nani mwingine?
Yeah. Yeah. Oh, na nyi wote mli make it jo.
Yeah, tulikuwa
Na mlikuwa nini? Mlikuwa ambitious for watu wana grow in such like abject poverty.
yeah. So I think kitu pia ilikuwa inatupush ni ati tulikuwa tuna motivatiana. Ni aje tufanye, tufanye, tufanye.
Yeah, yeah.
But and then hiyo time hatukuwa tunaifanya juu ya ganji. Sisi tulikuwa tunafanya because you love it, you love what you do.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. So nikafanya Papagodo, wase wakaanza kunijua. Nikafanya zingine kadhaa. Hiyo time Bahati alikuwa ashaanza, Bahati alikuwa ashaanza kuimba before. So tukakujanga, juu saa mi watu walikuwa wananijua. Nikafanyanga naye ngoma inaitwa Wangu, the first song.
Yeah.
So nilikuwa namuintroduce. Nilikuwa namuintroduce kwa wasee, nikienda ma interview naenda naye, nikienda ma shows, kuna ma clips mingi sana tukiwa watoi nikimuintroduce hivyo.
Oh, okay.
And then venye nilimaliza form 4, kuna point niliachanga muziki.
Oh, okay.
But sasa yeye alikuwa anaendelea.
We, sa uliacha mziki kwa nini?
Frustrations tu za maisha. Yeah. Mambo ilikuwa ngumu. Nikaacha. But sasa yeye alikuwa, but sasa aliacha, but tuko tu pamoja. So mi namsupport tu, tunaenda, namsukuma, nafanya hizo vitu zote hivyo, but mi siimbangi.
Yeah. Hiyo time una do?
Hivyo. Niko tu.
Ama hiyo tu uko tu around yeye tu?
Niko tu, eh. And then ndio akafanyanga Mama.
Ka pop.
Yeah. After hapo, I think tuli, kama nakumbuka poa, I think tuli split. Yeye alienda akaanza kuendelea na mambo yake.
Yeah.
Kulikuwa na mambo mingi hapa katikati. And then sasa mimi time
Mambo ka gani?
narudi kwanza kuimba. Yo au already we Willy nani nani watu washaenda enda.
Washa pop.
So mi ndio nikaanza. Kuna journey fulani ilikuwa hapa katikati yenye ilikuwa na issues mingi sana personal. Ndio sasa nikarudi kurudi kwanza kwa na yeye ilikuwa 2017. Ndio sasa alikuwa na hiyo vision ya record label.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ndio akaniambia niaje, niko na hii kitu nimekuwa nikijaribu kuipush for 1 year. Alikuwa nao for like 1 year but haiko ina work. So akaniambia anajaribu kuintroduce wa nini nini, nikamwambia ni sawa, mimi ndakam. So mimi kuingia kwa hiyo label haikuwa more of signing, ilikuwa more of supporting a brother, like what you do na support kupush agenda yako hivyo.
Yeah. Oh, okay. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Okay.
So hapo ndio sasa nikafanyanga comeback sasa kwa muziki na hii wimbo Kumbe Kumbe tulifanyanga naye.
Yeah, yeah.
Yeah. So ndio nika kwa hiyo label for like 2-3 years I think.
Yeah, okay.
Ilikuwa 2 years.
2019, 2020 hapo.
Nilitoka 2019.
Yeah, yeah.
So tulikaa 2017, 2018. 2019 ndio nikaamua
Yeah.
kufanya shughuli yangu.
Okay, okay. Oh, na nini unafikiria ni secret ya success? 'Cause watu wengi ni hard sana upate watu walikuwa na hang around pamoja hivyo wote wameend up wakiwa successful. So ukisema Mr. Seed, Bahati, Eko Dydda, umesema pia Willy Paul.
Yeah.
Kwa nini na feel mli end up nyi wote basically mkiwa successful? What was 'Cause ni hard sana, unajua hivyo?
Ni ngumu sana.
Hard.
I think hiyo tu kupushiana like, hey, huyu amedu hivi, wacha pia mi nikazane. Because ukikaa, sidhani kuna ule msee amekaa ghetto mwenyewe anataka kudependia on mtu mwingine, ati we fanya tu, mimi ndakuwa na utakuwa unanipea. Unaget? Sisi wote ni mago-getter. Unaelewa? And then tuli trust in whatever we were doing, kupush, kupersist, unaelewa?
Yeah.
Hiyo. But sasa kulikuja kukaingia na competition, so unapata maybe hiyo competition ndio ilikuwa inafanya sana sana between mimi, Willy na Bahati, kumekuanga na hiyo. So unapata huyu anafanya hii, anafanya hii, lazima pia mi nifanye. So unapata hiyo maybe unataka kumprove wrong, pia unajipush kiplan hivyo.
Yeah. Okay. Alafu kuna hii nini moja ile mushindwa, kwa nini unafikiria ulienda ukitwa gospel artist? 'Cause mufeel ni kama ngoma zako ni more than gospel, you do more than that. Is it something that we mwenyewe ulikuwa unataka ukuwe identified as a gospel artist, ama ni watu tu waliamua we ni gospel artist?
Actually nimeanza kufanya love songs
Yeah.
2021. I think ni last year, wacha tu niweke last year because ngoma yangu ya kwanza ya love song yenye ilihit ni Dawa ya Baridi. Ile nilifanya na Masauti. Na nilitoa 2021 November. Ilikuwa kwa hiyo album ya Black Child. Before that nilikuwa a strictly gospel artist.
Oh, okay.
So tulikuwa hizo church shows nini.
Yeah, 'cause hiyo ni the same thing Bahati, same thing Willy Paul.
Yeah.
Mi ufikiriaga maybe watu ndo wamedecide since umse ameimba, 'cause unajua kuna a lot of secular artists who sing songs about God and no one calls them gospel artist. Oh, so ilikuwa nini na kwa nini hii shift ina happen? 'Cause mi nilikuwa nafikiria Kenyans love gospel more than secular.
Hiyo maybe nijiongelele. Unaona kama mimi, you see that kama hiyo Dawa Baridi venye ili hit, the song was personal. Like hiyo season 2021 kuna I had a very big scandal with mdem fulani hapo.
Yeah.
Kulikuwa na mambo mingi sana, so ika affectingi family.
Yeah. Oh, okay.
Sawa. So ika affect family, ikakuwa mpaka ni kama haiwork. Unaelewa? So hiyo time kiwa studio, like whatever I was singing ni a message nilikuwa na pass kwa my wife, like siondoke hata ikibidi, wendo ua la waridi, like ni kama namwambia. So it was me speaking my heart to someone.
Oh, okay.
Unaelewa? So for me nilikuwa na consider like a love song yenye nimedirectia mtu, bado mi nimesevika.
Yeah.
Unaona? So venye hii ngoma ika blow, venye ili blow, wakaanza kunilabel secular. Umeget?
Okay.
The album itself ilikuwa half love songs, nilikuwa na ngoma 12, half love songs, ingine gospel.
Yeah.
So venye nilinini wakaanza kunilabel msanii wa secular, msanii wa secular. So I'm like, hiyo kitu ilinisumbua sana for a while because niko zile za so hii wimbo hainge hit, bado angekuwa anasema mimi ni msanii wa gospel. So sasa hivi venye imehit na si a dirty content, like mimi si ule msee unaweza sikia hivi usikie huyu jamaa ameimba kitu chafu.
Yeah.
Mimi si wa hizo.
Yeah.
From hapo nikafanya another one, another one. So wakaanza kunilabel, wakaanza kunilabel. So kitu ilifanya mpaka hata sasa nikakuwa deep into whatever the business I'm doing right now. Nilianza kucanceliwa hadi shows za church.
Oh.
So watu wa church, wewe umeimba hii wimbo hatuwezi kukuita. Wewe una so unaona hizo?
'Cause unajua hiyo jina Dawa ya Baridi. Unajua hiyo ni jina.
Na wimbo yenyewe ilikuwa inaitwa hivyo.
Yeah.
Hiyo wimbo ilikuwa inaitwa Only One. You are the only one, only one for me. So hiyo part ya Dawa Baridi ndio ikahit. So watu wakailabel hivyo.
Dawa ya Baridi. Okay.
Yes. Unaona? So venye tukaanza kupata mabacklash na watu wa Wa church, the industry yenyewe wakaanza kama wanapush. Tukaamua, nakumbuka kumake decision ilikuwa ngumu sana na timu yangu because tulikuwa zile za tuendelee, unaonaje? Kasema, and then from that album, from those love songs, niligain a lot of supporters, new followers, new fans.
Yeah. New fans.
Ili build hadi visibility yangu towards wasanii wa Africa.
Yeah.
Mm.
Unaona? So ikakuwa
Yeah, 'cause yo ngoma, I think the last time nilicheck ilikuwa 12 million views kwa.
yeah.
So seed ikagerminate.
So ikakuwa ni something major. Juu nakumbuka hata the remix nimefanya na Gucci from Nigeria.
Yeah.
Hiyo Saturday ikienda ikafungua milango zingine. Now I have so many songs with Nigerian artists. Niko na, naona. So nikasema, for me sasa sahi wacha tufanye strictly business, wacha tufanye this one as a business, but my salvation, mimi kama a person, me I'm saved, like relationship yangu na Mungu haijawahi change anywhere.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But kumekuwa na hiyo nini, 'cause tulikuwa na Daddy Owen hapa, na Daddy Owen alikuwa anasema the gospel artist struggle sana na discipline. Na apart from discipline sasa inakam hiyo element ya especially madem. Yeah, so huwa naweza sema nini?
I mean nimemar.
Yeah, but si kuna ile like before kumari sunakuwaga na mtoi outside the marriage.
Yeah.
So huoni kama ukikuwa gospel watu watakujudge more based on that than ukisema tu I am who I am?
Mi najua mi nimekuanga nikiishi awe nyi mni judge.
Yeah.
Hiyo ni shauri yenyu. Mimi as long as najua kila mtu make mistakes na kuna hii part fulani ya maisha yangu ili happen, I cannot change it.
Yeah.
Sawa. So ni mimi naishi tu na whatever kitu ili happen. Na saa hii niko ile point ya me I'm living my life. Wewe ukitaka kunijudge unijudge. Mi naendanga nikienda church muone nimekaa sijui nini nakaa aje, hiyo ni shauri yako.
Yeah, yeah. Yeah.
Unaelewa? Because at the end of the day life ni short sana.
Yeah.
Hatuko hapa ku please mtu yote. Uko hapa ku live your life to the fullest, explore, do whatever you love, spend time with the people you love, make whatever you're making. Kitu Mungu alisema, kama alisema utakuwa billionaire utakuwa, kama alisema utakuwa millionaire utakuwa. Unaona? Kila mtu ako na journey different. At the end of the day uko umetosheka na whatever you're doing.
Yeah.
Yeah.
Kwanza kuna kitu ulimention na sikukuuliza more about it. Ulikuwa unasema rent yenyu ya Mathare ilikuwa 500 bob.
Rent ya Mathare ilikuwa tao.
Oh, so hii 500 ulikuwa unapatia mother half.
Ilikuwa half.
Half. Na hii ni keja inatoshanaje?
Hata hii room ni big.
Yeah. Oh, okay.
Kalikuwa kadogo yani, hata kejo neka hapa kitanda ka 4x6 kana fit, ka stove hapa, ka and then zile ma wardrobe zile big big hizo hapo. So mother alikuwa analala kwa kitanda, mimi naandika hapa ka space kadogo nalala hapo.
Oh, hii time nini? Bro na sister washa move out.
Hao walikuwa ocha.
Oh, okay. Wewe ndio ulikuwa na inaitangwa una thug rock Nairobi. Wewe ndio ulikuwa unasumbuka huko. Yeah, okay. Yeah. Na hii saa ikikame to like time ya exams, how you surviving? Because niko sure mafuta ni shida. Na ukistudy for exams ilikuwa ina happen because na assume hakukuwa na stima ama?
Hakukuwa na stima, na hata stima ilikuwa zile za kuiba. Ukiiba na wewe mkuje mpatikane na kwa ni noma.
Yeah, yeah.
Mimi si ule mse hata sahi kwa career. Mi si ule mse utapea beat aende nao home.
Yeah.
Ati niende nao home nikae nisikie saa niandike. Mimi ni wa hapo hapo, producer piga beat na freestyle hapo. So mi shughuli yangu yote nilikuwa nafanyia hiyo chuo.
Then tuingie.
Ikakaa ni kama na but mi siwezi sema mi nilikuwa chupi hivyo ati sasa niko serious hivyo nasomea exam.
Yeah, yeah, yeah.
But nilijaribu.
Yeah, as long as musemaga sijui kama una feel the same, but sijaipata mtu amepoteza do Juu ya kila mtu jua kucount pesa. Hata mtu alikuwa anapata zero maths.
Hata division.
Yeah. Hata division. Usha notice like sijaipataga like au mse ni fala. Kuna parts msochezwa exchange rate msane za chezwa, si ndio? But ikikamtu ati ni pesa ati patiwa 50,000 tugawe sisi wote, kila mtu atakuwa, hata mse akujaingia class siku moja atakuwa anajua anafaa kupata 10K kama ni
Sasa umesema kila mtu punch. Shanga hiyo yote amechapati.
Yeah, unashindwa ina nini aje.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So na nini, so vile unasema hivyo, so hauko na look forward even to results? Kama unasema haukuwa chopi, wewe ulikuwa unajua tu nikitoka hapa naenda kufanya music.
Mimi vision, akili yangu ilikuwa nimalize form 4, nisiai kuwa drop out.
Drop out, yes.
So nilikuwa focused na hiyo. Nataka nimalize shule.
Yeah.
At least nisemange nilimaliza shule. Yeah.
Alafu sasa uingie nini. Okay. Na hiyo now the music journey saizi, hii album ya pili, hii album sasa ilikuwa affected na accident. Like what sort of music is there? Is it still 50-50? 50 gospel, 50?
Ni more of life. Like positive.
Oh, okay.
Kuna gospel pia. Yeah. So mimi ni ule mse, niko sahi niko in a space whereby if I want to praise my God today, nitaamuka and I'll go to the studio and I will sing and I will release that song, not expecting that nitaenda show, wataniita mashow juu ya hii ngoma, nitafanya nini.
Yeah. Yeah.
No. Sawa. Nitaenda ni release ngoma yangu ya gospel, ni praise Mungu wangu, ni pass message yenye nafaa kupass at that moment. Kirudi the next release nifanye nataka kuimbia mapenzi hivyo. Yeah. So in my album kutakuwa na a lot of different, yeah.
Oh, okay. Oh, alafu hii jina nilicheki kwa nini? Sijui kama how true this was online, but nilicheki kwa online jina yako moja ni Tarus.
Yeah.
Ni hii ni si inspired na mse wa reggae.
Hapana.
Yeah, lazima ningeuliza.
Hayo ni jina ya Wakale.
Unajua wewe ni musician. Yeah.
Si mi niko part, niko na kwetu kuna Wakale. So mimi niko half.
Yeah. Oh, kuna wakale wanaitwa Sinus moja, Tarus.
Tarus.
Inaitangwa Tarus.
Tarus. Oh, okay. So kwa nini jo mnafaa kuwa mnaendeaga nani?
Okay. Really?
Airport anaitwa Tarus Riley akikuja.
That's right.
Naambia like na niko sure anaweza bambika mbaya.
The Tarus family.
Anaweza bambika. Anaweza kuwa like I'm Kalenjin. Yeah, inaweza nice sana.
Meet your people, eh.
Oh, okay. So unasema family waga?
Madhangu ni half Mjaka half Mkale.
Yeah.
And then mzae ni Mjaka, so but sasa maisha yangu yote nimelelewa kwa Wakale.
Yeah. Oh, okay.
Eldoret. That's why nasema home ni LD.
LD.
Yeah.
Oh, because the fact Buddha alidedi mapema.
Kitambo sana.
Oh, okay. So life LD ilikuwaje? Haukuamua kutry kukimbia ile blood ya mother kuitest kuona?
Anaweza fika wapi?
Yeah, 'cause huko si hiyo ndio waga dream. Vile States kuna dream ya basketball.
Yeah. But sasa mi tulikuwa LD town. Tulikuwa more of watu wa town.
Yeah.
Unaona? But LD si ati nililelewa huko sana. Sometime tu for like 2-3 years nikatoka.
Yeah.
So imekuanga ni kwenda narudi. Nenda nakaa narudi hivyo.
Oh, but hiyo ni nini? Hiyo combination yako ni kali because the fact mother tayari alikuwa half. So mother half aje? Nani mjaka, nani mkale? Budake.
Unajua familia yetu inakuanga funny because kusaidia mother wako watoto 12.
Yeah. Yeah.
Kwa watoto 12 tuseme wawili wawili wako na mabuda zao different.
Yeah.
So kuna Mkale, kuna Mluya, kuna Mjaka, kuna sasa una get.
Multiparty.
Yeah.
Shosho yangu anaitwa Mary Kenya. So unaweza angalia hiyo the word Kenya mahali inaingia juu akona tribe kama 6 ama sijui 5 kwa watoto wake. So ni ma siblings, lakini unapata huyu mwingine ni Mluya, alafu na huyu mwingine ni Mjaluo, lakini ni masista.
Yeah, kwani grandmother alikuwa ameamua gani tena?
Unaelewa? Nikaona pia mimi
Alikuwa ana enjoy life, eh? Yeah, alikuwa slay queen kwani je?
Sasa sisi babu mwenye tulipata, mwenye alitulea, hata si baba ya madhangu, ni babu, ni baba ya sasa watoto wa shosho yangu wa last born, wa mwisho mwisho huko, alikuwa Mombasa, Mdigo.
Yeah.
Sasa ni yeye alitulea. So sisi tunajua babu mmoja huyo wa Coast.
Oh. Huo Mdigo.
Huyu mwingine hata tumjui.
Damn. Hiyo ni grandmother. Damn, hiyo ni interesting sana. Na kwani alikuwa grandmother alikuwa na travel sana? Ama kwa nini?
Sijui man.
So ana watoi 12? Alikuwa na watoi 12?
I think hata alikuwa na more, kuna wenye wamepass.
Wale wamezaa yeye mwenyewe. Damn, yenyewe kitambo watu walikuwa na people used to ile like go forth and fill the world.
Yeah.
Oh, okay.
Watoto ni wealth back in the days, yes.
But grandmother bado yuko?
Ako.
Okay. Saizi yuko how old?
Ako ite something. Hata anashindanga ameniambia, unajua mimi niko kwa bonus, naishi bonus. But nampenda sana. Actually me like maisha yangu most nimelelewa na yeye.
Yeah.
Hata si mother sana. Mother ni kidogo.
Oh.
Like yeye amenilea kabisa. Sasa hata natakanga advice. Ni yeye tunapigia. Kuna hii situation unaonaje? Wachana nayo. Fanya hivi. Kama kuna siku nilikuwa na scandal fulani hapa ya do. Ikakuwa inanisumbua sana, nikampigia. Hata yeye ndiye aliniambia, pesa wachana nayo, utamake ingine. Mungu mwenye alifanya ukamake hiyo, let it go.
Yeah.
Usivutane nini nini, wachana nao, utatengeneza ingine. Yeah.
Oh, okay. Yeah, hata vile umesema hivyo mi lazima nikuulize hii. Kuna hii swali mi hupenda kuuliza wasanii. Ni place gani ushaienda alafu ni performance utaisahau? Mostly juu ya promoter. Either promoter alikuwa very good ama very bad.
Kuna yenye nilifanya hii mwaka before.
Before accident.
Hapa Narok. Promoter manze alienda akatugeuzia. Yaani huyo msee sijui alihappen. Na kitu fani, yani ndio ujue mimi ni muungwana. Yaani niko hadi na clips akimisbehave hivyo na hiyo nini. Nakaanga hivi nasema huyu ningekuwa tu kijana mmoja mjinga mjinga, huyu ningevurugana naye mbaya sana. Alikuja akatu mistreat, tumeshamaliza show. Mali alituchukulia juu tunatumanga contract. First of all tulimtumia contract, hakusign. Kulikuwa tu na mambo mingi, alitutreat mbaya sana.
Oh. But at least alikuwa amelipa ile depo. Okay. So ingine ndiye akakataa.
Alilipa ndio, but sasa unajua kuna ile treatment yenye wewe umesha, kuna mapromota wengine wanakuanga wewe ukishamaliza kuperform saa anaweza kutreat anyhow because ushamaliza kazi yake. So unaweza pata hata hoteli maybe alienda akawaambia ndalipa after, and then lost watu hoteli.
Yeah.
So kwa tu ujinga mingi.
Oh. Okay. Na nini opportunities za kwenda kutravel majuu ushazifanya? Like kuperform majuu?
Hii mwaka nimefanya festival ya Senegal. Nilikuwa Senegal I think
Oh.
ilikuwa Feb, hapo February. Tumefanya around Africa. So next year ndio tuko kwa hizo tunapanga hizo tour za US.
Yeah.
Because hata leo tu ndio nilikuwa naangalia nini za hizo manini rap, inaitwanga rap za Spotify. Yeah, na nimeona numbers zangu mingi zinatoka US, UK, Nigeria, TZ.
Oh, okay. Oh.
Yeah. So kumekuwa na hizo miaka zimepita, like for the last like 2 years nimekuwa sana na demand ya hey, kuja huku, come, come, come hivyo. So next year ndio na feel ni kama ni the right time sasa for me
Okay.
ku go there.
Okay, ina make sense, ina make sense. Okay, but nini, at least kitu moja inanibamba na wewe ni still vile unasema bado pain inakujaga, but bado una plan ahead na unaendelea na life tu, ni like nothing happened.
Yeah.
Najua that's one way to go about it, eh?
Which is a nini, a beautiful thing. But sasa EP imetokea basically the end of 2023, eh?
Yeah.
So album?
Album ni huko August huko ikienda.
Oh, unataka kunini?
Yeah.
'Cause ba
Yeah. Kuna sasa hizo kupolish. Kuna sasa hizo zenye nitakuwa na record naona nikanda switch. Kuna collabo zenye pia naangalia zenye nataka kuweka.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu kwanza nini, kuna kitu moja ulisema vile ukiwa hii time ulikuwa bedridden, ilikufungua macho about a lot of stuff. So wacha sikukuuliza juu ya bill. Bill ilifikaga do ngapi? Like how much was the bill? Ama ilikuwa every time ukienda physiotherapy ndio ilikuwa expe?
Yeah,
Like that whole experience niko sure ilikuwa na do, ulitumia do mob sana.
the whole experience. Yeah, siwezi weka figure. But tulispend. But kitu funny, yani maisha yangu ya usanii sijaiona time mafans walijitolea kunisupport kama hiyo time.
Oh, okay.
Like nilikuwa nasikia, "I am your fan from United States, nimeona nini yako, I just want to stand with you this month." Na nyumba yangu haijawahi lack.
Oh, okay.
Get? Nani anu hao ni strangers, ni watu sijui, followers. Like niliingia hivi kwa Insta, DM zilikuwa kama 3000 from strangers.
Yeah. Yeah.
Calls, watu wako concerned, wanataka kujua juu nilienda off social media. Watu wanataka kujua venye niko nini nini. So most of the things God alikuwa anatake care tu of hizo vitu.
Oh, okay. Hii off social media ilikuwa, was it basically because of the bad comments ama like?
Nilikuwa nataka tu hiyo space because nilikuwa in pain. Siwezi shinda niko online.
Yeah.
Siwezi hata concentrate na kitu nafanya. Mambo ni mingi, watu wanaongea vitu mingi, so to protect my peace na pia hiyo kuheal, niliamua tu kuachana nao. So ni timu yangu walikuwa wanani update, "Hey, leo msee amesema hivi, unaonaje?
Yeah.
Leo msee anasema hivi, unaonaje?" Hiyo.
Oh. So hii hata hizi za nani, za Christian huku jionea peke yake?
No, nilikuja nikaambiwa jioni, "Eh, huyu jamaa amekuamuliaje?"
Yeah.
So ndio naonyeshwa, ona hii amesema hivi, amesema hivi. Yeah.
Oh, okay. But hiyo ni poa sana mafans walisimama na wewe, 'cause I can just try and imagine you're not working, you're not whatever.
Sana.
Pia I think the mental space inakamigi inakuwa messed up kabisa, 'cause usemaga like your greatest weapon ni brain, na pia it's your worst enemy, 'cause your mind waga inaenda wild, eh? Sindio? 'Cause ulikuwa unasema ulikuwa depressed hiyo time.
Yeah.
So kwani uko na feel hivo, like hiyo in hindsight ukifikiria juu hii depression?
Actually nilikuwa na feel ni kama niko useless. I'm doing nothing, I'm just there.
Yeah.
Napea watu wengine stress juu mi si mtu wa hiyo, mi ni mtu wa kuamka kwenda kujitafutia.
Yeah.
So nakaa hivi naangalia wife ndiye anafanya kila kitu. Literally nilikuwa nabebwa nikienda hata choo. So naona nilikuwa naona kama manze nawapea stress hawa. Then hiyo ni maisha.
Oh.
Na hiyo toka nianze maisha yangu ya kuhustle, I think naweza sema tu Mungu alinipatia a force break. Sijai kaa for long hivyo kama hakuna kitu nadu. Nimekaa tu. Imekonga tu ni kuhustle, kukimbia, kichwa inakimbia every day. So maybe ilikuwa ni wewe tulia, think about your life now. Think the vision ikakuwa clear now.
Yeah. Okay. Hiyo ni smart sana. So hii album unafeel ka ushaimaliza ama you're planning to do more stuff?
Bado I'm planning to do more. I know I can do big things na hiyo kitu. So nataka ile siku hata ile siku nakupiga invite ukuje show, unaona huyu jumu put in a lot of work in whatever I do.
Huyu msee
Yeah.
Okay, alafu kwanza ni interesting vile ulikuwa unasema uli grow up, you spent a part of your life in LD, na ile time pia ulikuwa na need healing, ilibidi uende tu LD bado.
Yeah.
Like that first performance. Was that a grandmother yuko LD ama yuko?
Yeah. Yako LD.
Oh, so ule hiyo time pia ulienda kumcheki.
Yeah, nilienda
So niko sure yes, sasa ilikuwa painful sana kwake kukuona like ukiwa
sana sana. Alitoa hata machozi, yani ilikuwa
najua.
crazy bro. Yani nakanga hivi nakumbuka naona hii mwaka yani saa hii ingekuanga tu mtoi wangu anasema, ama mtoi wangu anasema hii mzee wangu ali.
Alikuwa katuacha.
And then sasa huyu junior wangu mdogo alikuwa anaenda, unajua yeye hajui.
Yeah.
Sasa alikuwa anaenda shule anaambia watu my daddy crashed. He had an accident but he didn't die. Sasa yeye anasema, so una imagine nilikuwa nakaa hivi na imagine so boy angeendanga akisema nini sasa. Kama mimi venye naongea nasema kuhusu mzee wangu nasema huyu mzee angekuwa sahi. Na imagine life ingekuwa at least ingenimekia things easier.
Angekuwa proud.
Unaona? Juu huyo alikuwa daktari.
Yeah.
Hiyo time.
Oh, okay. Nani but hujui nini ilimfanyikia, alikuwa mgonjwa, crash?
Henga alikuwa msick.
Yeah, okay. Ilikuwa nini hicho? But iza but at least nacheki uko on the road to recovery.
Yeah.
Na kuwish all the best. Na hope of course ukishia States jo usichukue painkiller zao jo, zile ni serious. Zile tunajuaga ni zile za addictive jo, zile utarudi hapa uanze kuuza kila kitu jo. Yeah, hizo 'cause nasikiaga zinakuwaga poa kabisa, but sasa ni addictive.
Mm.
Kwa hizo zako si addictive, si ati ni kitu ukikosa utaanza kutetemeka.
Azi.
Yeah, za States zinakuwaga hivyo. Hizo sijui ni Vicodin sijui nini.
Mm.
Yeah, ni wanasemaga ziko as potent as heroin,
Mm.
Oh.
lakini ziko legal. States unajuaga ni country moja ajabu sana. Like I think kuna moja ya hizo vitu inasemaga like chemical formula yake na heroin ni kaa 99%.
Mm.
Yeah. But iko legal, ingine iko illegal. Ndio achikiwa sona zi yeah, jo, ile country ni country poa, but ni country nini jo.
Mm.
So nakwambia tu ukienda pale hata uko in how much pain, I don't know kama utabeba painkiller zako ukiishia kutoka Kenya, ama kaa uko na Panadol. Panadol saizi ni za kina mara moja itabidi ubebe hizo zako zingine jo, na prescription tu ucross nazo, 'cause pale utaget zile poa, but sasa za kupoteza focus.
Nazibeba tu, yeah.
Yeah. Kuna moja nilicheki imeandikwa like can even take with alcohol.
Yeah, at least sahii umenijanjarua.
Yeah. Yeah. Ile country waga
Ni painkiller jo, alafu kacheki ni shiny green. Ko like inatibu nini? Eh?
Inakuwaga ni hizo jo.
Yeah.
Yeah. Si hata ndio chiki siku hizi zina nini wasee, 'cause unapata msee anaichukua wanazimix hata na weed, alafu kwa sasa ina push your high to the next level. So utakuwa si wewe ulikuwa unasikia uchungu ukaichukua, sasa pain imeisha, but sasa uko high, kuna kale ka high ka.
Uko hai.
Mm.
Alafu unajua the human brain waga funny, utataka get your feeling. So utakuwa ukisikia uchungu hata time hausikii uchungu, alafu cha cha, alafu ni expire junior States. 'Cause hata saizi kuna ati drug inatestiwa ya cancer. I think wanasema I think in China inauzwa around $200, $280, eh?
Mm-hmm.
In China. States inauzwa $8,900. Hii country waga the same drug ya China inatestiwa saizi, sijui inaitwa trip or something, imekuwa approved States.
Mm. Mm. Mm.
So mpaka wasona joke ati kawe ni msik States, panda ndege enda China, waona
Nenda China.
Yeah.
ukuwe treated urudi.
Yeah.
Like your country kikam to medical care wako, I think that's one of their greatest weaknesses. But of course nini hiyo ni country ukipata chance ya kwenda kuperform pia huwezi kataa.
Yeah.
The only thing ni just hiyo ni kitu nitakwambia hapa, na niko sure mafans wako wa States watakuambia stay away from American painkillers. Zile zinakuaga hata muogopa. Like unakuwa time nakwambia like kuna time msikiaga mgongo inaniuma, msemaga like what if niishie States, 'cause pia mimi nataka kuishia next year, alafu mtu anilete ile moja, alafu sasa life yangu iende tu hivyo. So pale unaambia tu wasejo, ikikulemea afadhali upande ndege urudi Kenya, Alafu ni another hizo za mess life yako kabisa, 'cause apart from hizo kuwa effective pia ni expensive kabisa.
Urudi.
So jua pale cost of living iko certain level.
Iko juu.
So uko nasema hiyo ya States unaangalia next year, but unajua mwezi, miezi unaangalia?
Yeah, hiyo ni hatuna huko ma June, July, August hiyo time.
Yeah, time at least kuna kajua.
Yeah.
Oh, okay, hiyo itakuwa poa tu. Yeah, buda. But nini, of course hizi EP imetokea.
Yeah.
EP inaitwa Mr. Seed Again ama ni hiyo Again?
Mr. Seed Again. No, Mr. Seed Again, like the whole word, yeah.
Mr. Seed Again. Yeah, Mr. Seed Again iko available on all streaming platforms, ndio?
Yeah, all streaming platforms. Imetoka like few hours ago.
Yeah.
Yeah.
By the time tuna record it, tuna record on a Thursday. So yeah, imetokea hiyo Thursday. Alafu pia kuna video pia iko inatokea.
Hiyo Thursday. Yeah. Yeah, video imedrop 1 hour ago. Inaitwa Single Again.
Yeah.
Yeah.
Okay, yeah, 'cause Single Again I think pia na ina iko saizi tunaicheza cheza Base Radio, 'cause pia muaga Base Radio.
Yeah.
So hiyo, so video imetokea, but EP imetokea, iko available on all platforms of course. Wacha tubaki tumeisupport. Alafu buda jo, just stay strong bana, like
Nashukuru man.
unatu inspire in your own way. Ni poa kuona msee aligo through kitu horrific hivo akiwa hapa next to mimi, unajua ile tukinini.
Yeah.
I hope saizi usha block the naysayers to a sacrifice.
Sahii bana wewe sema wenye unataka kusema.
Yeah. So ex tia na mjaipatana hata mjuani kabisa, amjaibonga hata kwa simu?
Azi. Hatujaiongea kwa simu. Namjua from time tukiwa gospel huko System Unit. System Unit ilikuwa place tulikuwa tunakuja tuna hang out kama wasanii, tunapatana hapo events nini, ilikuwa DJ school ya kina DJ Mo.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. So tulikuwa tumejuana from kitambo. So pia mi nilikuwa surprised kuona akisema vitu kama hizo. Yeah, but from that time, but mi sina issue.
Oh, okay.
Yeah.
Na familia nani? Familia ya Ambrose?
Familia yeah, tulifanyanga mkutano kidogo nao hiyo time.
Mshabonga?
Yeah, so nikasema ile siku ndakuwa better kabisa, ndafanya ile visit sasa official home nini hivyo.
Yeah.
But nilitryingi nikienda mazishi. Yeah, hiyo time tu.
Oh, mazishi ilikuwa wapi?
Meru huko ndani.
Oh, Meru. Okay, ndile njia ya Meru pia ni hora.
Yeah.
Yeah, ile place.
Alafu ni huko Maua sijui wapi, ilikuwa interior sana.
Okay, but at least alipata send off.
Yeah.
Oh, wasa walitokea kibao ama?
Watu walikam. Watu walikam. Unajua Ambro alikuwa Maximum Melodies. Alikuwa member hiyo time huko.
Oh, okay.
Yeah. So watu wengi sana walikuja, walikuwa wanamjua.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. But vile tu tumesema jo buda jo, si tumeshukuru umetupatia time yako and man, quick full recovery. I hope like utarecover fully kabisa.
Yeah.
'Cause najua I hope saizi hatujakuwa tumekuweka hapa in pain. Najua pia.
Mi saini unajua nikirelax, alafu hizi viti ni comfortable.
Thanks.
So hakuna mahali inakufinya.
Yeah.
Yeah. So mi pia nimeshukuru. Yeah, mi nilianza kusikia kitambo.
Yeah, oh, zile.
Unaona, yeah. So umekuwa hapo and then sahi whatever you're doing pia inatu inspire.
Yeah.
Unaona, mi watch.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
I get. Yeah, that's why nikasema wacha ni try nione kama naweza kuwa featured hapa.
Yeah.
You know?
Sisi we ni msee uko nini hata saizi ni vile I think tulianza on such a somber note, yani natry kuimagine like a place nilikupeleka ikikam to mind yako iza for that, but mufeel ni kama sometimes pia ni poa for wewe to relive the whole thing, and it helps you in your healing journey, because shida kitu kama hiyo, it's more than physical, it's also mental.
Yeah. Yeah.
Yeah. So But wase jo to support album kuzote mbili ziko, sindio?
Yeah.
Black Child na
Black Child album iko sahi to Mr. Seed Again iko na 7 songs.
Alafu nini waga record label yako ama ni nini yako? Stubborn.
Yeah, Stubborn ni yangu.
Hiyo sasa ni record label yako.
Yeah.
Oh, okay.
Si label. Ilikuwa the plan ilikuwa ni ikuwe label, but now I don't know, ni like a business. Acha niweke hivyo.
Oh, okay.
Yeah.
It's like your management, whatever.
Yeah.
Okay, sawa sawa jo. Yeah, so Mr. Seed Again available on all streaming platforms, paka the local ones, eh? Iko kwa kina
Yeah, iko Boomplay, iko hizo Mamudundo wapi wapi everywhere.
Yeah.
Yani wase waende wa support. And 7 songs, 3 collabos ziko hapo, Prince Indah, Khaligraph, Debbie.
Yeah.
The whole thing ni just a second chance, just me introducing myself again. So it's Mr. Seed Again. So yeah,
Yeah. Oh, okay, it makes sense, it makes sense. Alafu Mr. Seed Again, alafu kuna single inaitwa Single Again.
Single Again.
Yeah, so kitu funny ni I think wanabonga na moja wa producers wa Base Radio. So ile time alikuwa niambia like, "Kuna hii ngoma nini EP mpya nani inaitwa Single Again." Mpaka nikamuuliza zi nani zinakuwaga like ni vile namjua, mi namjua kaa gospel artist, siwezi kuwa na nini inaitwa Single Again, as in the album itself. Ndiye akaniambia nini na kwa nini ngoma inaitwa Single Again. That's just a song, it's not about you.
No, it's just a song. Hiyo wimbo ilikuwa na writers wengi sana.
Okay.
So mtu alikuwa ameiandika akairecord. So venye nilisikia, so ndio tuka ingia into agreement, nikaichukua nikai rewrite.
Yeah, oh, ni kama Yeah.
Yeah, so kuna ma places nime rewrite, kuna places nimeweka zake venye ziko. Yeah.
Okay.
So ni just a good vibe.
Yeah. Which it's all about, yani, considering kile ume go through in life, good vibes ni muhimu, si ndio?
Yeah.
So imekuwa ni episode 200, yeah, 245.
245.
Kama kawaida tukiambia wase like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Oh, kabla nimalizie jo, so vile nilikwambia Dec December 16th kuna show ya Rapcha. Rapcha represent ya Mathare kama wewe.
Yeah, najua rap.
So yeah, tunajua uko welcome kabisa. So hii kitu tunaweza bonga maybe off, alafu yeah, ubaki umetokea, si ndio?
Hizo ndakam.
Yeah.
Yeah.
Yeah, urelive Mathare ule yo tupatiaga stori zingine zile waga funny kwetu, but niko sure kwa msee alikuwa Mathare zitakuwa even funnier, 'cause we so utarelate, tutaweza kuipicture vizuri kabisa. So uko invited. So sisahau jo, tikiti zinaenda kuenda, si ndio?
Yeah. Grab your tickets.
Rapture the Scientist, yeah, Ronan Cut 3, December 16th, Nairobi Cinema.
Yeah.
Yeah, tukimalizia imekuwa ni 245, tukisema Iko Nini.
245. Iko Nini.
Tuko tumengojea Iko Nini yako.
Oh, iko nini?